Nakwambia hali hii yani wiki hii imekaza kweli yani.
I say. Sasa nadhani mwezi unaelekea kuisha sasa.
Au sababu ni mbara mwezi.
Yawezekana.
Eti?
Yawezekana kabisa.
Ila itakuwa.
Lakini tumshukuru Mungu.
Ila ni kweli.
Mungu ni mwema kwa riziki hii tuliyoipata kidogo.
Mungu ni mwema kabisa. Angalau eti.
Familia zikale.
Afadhali afadhali.
Maisha yaendelee.
Itakuwa ni kweli.
Kweli kabisa.
Au unasemaje brother? Au wewe hali unaionaje labda? Hali imekaa zeti?
Labda inabidi tuje mapema.
Mzigo uko wapi?
Mzigo huko unakuja.
Uko wapi? Mbona siuoni?
Huo huko kwa jamaa yetu.
Ndio mnauza shilingi ngapi?
Wewe tupatie tu shilingi 30,000.
30 unakata. Labda niwape 24.
24. Eti bla.
Fanya 28 basi. Wewe mteja wetu kweli yani.
Jamani, basi mimi na 25. Tena kesh kabisa hii hapa.
Wape tu hiyo 25 basi.
Bila hata chenga.
Basi ngoja tuchukue. Tuwahi majukumu mengine.
Chukua hela wewe.
Hali yenyewe si unajua.
Anaichukua.
Mzigo uko wapi?
Mzigo unakuja.
Mzigo unakuja.
Au hapo.
Wapo mzigo.
Chukua hela wewe, acha kulingalinga wewe. Unalingia hela wewe.
Fresh tu.
Haya, fresh bana. Bana, twende nyumbani.
Haya.
Tukajiandae na mambo mengine. Dada vipi?
Samahani sana kaka.
Bila samani dada. Lakini naona una mawazo sana.
Ni kweli kabisa kaka, maana huko nitokako kuna mkaka ameniuzi sana.
Nani huyo?
Kuna mkaka, samahani, hata sijakusalimia. Habari yako?
Nzuri, lakini muombe sana Mungu atakusaidia.
Sawa kaka, mi naondoka.
Haya, basi amani ya Bwana ikutangulie.
Tupo mume wangu.
Habari za hapa mke wangu?
Ni nzuri. Za kazi.
Ni nzuri aisee. Tumshukuru Mungu.
Vipi leo ziwani hali inasomekaje huko?
Aisee ni nzuri. Kidogo japo hatuwezi kulaumu sana.
Ah.
Hali ni ngumu kidogo lakini
Ni kweli sasa hivi hali sio safi kwa sababu maji sasa hivi ni ya baridi kiangazi. Unajua tena?
ni sahihi kabisa. Lakini tumshukuru Mungu.
Tunajua sasa hivi kiangazi maji ya baridi.
Aisee ni kweli.
Karibu ndani kakuandalia maji wote.
Asante sana mke wangu.
Haya, maliza kuoga hapo unywe chai.
Asante sana mke wangu, lakini uniandalie nguo zingine, nataka niende kanisani.
Haya, usijali nitakuandalia.
Haya, asante sana.
Haya, karibu maji.
Asante.
Haya, nikutakie ibada njema.
Amina mke wangu. Basi tawaombea.
Haya mume wangu, Mungu akutangulie.
Sawa.
Haya.
Haya.
Baadaye.
Kila la heri.
Amina.
Haya, asante.
Haya.
Za siku.
Nzuri.
Samahani kaka, siku ile sikuwa sawa. Tunaweza tukaongea?
Tungeongea. Lakini kwa sasa nawahi kanisani.
Kwani unasali dini gani?
Mimi nasali kanisa Katoliki. Yaani Roman Catholic. Lakini pia mimi ni katekista. Kwa hiyo nawahi kwenda kufundisha watoto. Lakini pia nawe karibu.
Asante, nitakuja kukutembelea siku moja.
Sawa.
Sawa.
Basi mimi naenda.
Haya mimi pia. Bye.
Haya, sawa.
Asanteni sana kwa kuitikia wito wangu.
Bila shaka mkuu.
Kuna kitu tunatakiwa tukifanye kwa kushirikiana.
Kipi hicho mkuu? Maana naona moyo wako unasononeka sana.
Ni kweli kabisa, kuna kaka nimetokea kumpenda, ila naogopa kumwambia.
Mkuu,
Ni kwa nini unaingiza mapenzi kwenye kazi yetu?
Mmesema kweli kabisa, lakini naona hiyo damu ya huyo kaka inafaa sana kwa wazee wetu waliotutangulia na kutufanya tuwepo leo hapa. Hivyo nimeona vyema nimweke karibu ili iwe rahisi kumtoa sadaka.
Oh, sasa unataka tukusaidie nini?
Endapo nitaomba msaada kwenu wakati wowote, muwe wepesi kunisaidia.
Sawa mkuu.
Sasa tuweza kuondoka.
Jamani, nimewaita hapa turudi tena ziwani jioni.
Ndio kaka.
Japokuwa hali ni mbaya, lakini tujaribu tena bahati yetu.
Inawezekana leo tutapata.
Ndio.
Alafu mimi ninachokijua, mkikosa leo msikate tamaa.
Ndio.
Kesho mnarudi tunapiga hela.
Kweli?
Kweli.
Kweli kabisa.
Kwa sababu tunaamini kwamba kila kitu kiko kwenye mpango.
Ndio, ndio.
Kama kipindi kile. Si unakumbuka bwana?
Nakumbuka bwana. Kuna wakati tulienda tukaambulia kidogo.
Kidogo. Alafu kesho yake tukapiga.
Unaona? Kesho tukapata ya kutosha.
Umeona bwana?
Uwaga ndio inakuwa hivyo sasa. Ukikosa leo, kesho mnapata.
Unapata kesho.
Alafu inaonekana hali ya hewa yani leo iko vizuri.
Imetulia sana
Hali ya hewa naona iko
Yaani
kabisa.
vizuri kweli.
iko vizuri.
Ndio. Kwa hiyo tumshukuru Mungu tu kwa yote haya.
Kabisa. Yaani kuandaa.
Sasa wewe nenda kaandae vifaa vyote.
Eti? Sawa sawa.
Kaandae vyote na wewe jiandae, vaa nguo zako vizuri.
Alafu
Sawa sawa.
Lakini ukaniletee na lile jacket.
Nitaleta. Alafu na usije ukasahau kuwahi.
Sawa.
mimi si unanijuaga tu.
Yale mambo yako ya kuchelewa chelewa.
Ile jamaa kweli bwana ulichelewa jana lakini.
Mimi mwendo kasi bwana. Jana eti?
Basi fresh I say. Mimi nadhani
Haina shida bwana. Sawa sawa.
Basi poa.
fresh.
Basi hamna shida jamaa.
Poa poa.
Kaka baadaye.
Sawa sawa.
Haya sawa.
Haya poa poa.
Amani na salama.
Kwa kweli sijui.
Hiyo ni salamu ya dini yetu. Nawe pia itikia amani na salama.
Amani na salama.
Vizuri sana. Unaelekea wapi sasa?
Naelekea kununua mboga. Je, wewe ushauza wote?
Nimeshauza, lakini au nikuuzia wa kwangu labda unataka wa shilingi ngapi?
Wa shilingi 2000.
Ah. Ngoja nikupimie. Una mfuko hapo? Unasema 2000?
Ndio.
Au nimekupunja? Imetosha bwana.
Haya, nashukuru.
Haya, asante.
Haya, nashukuru. Yohana.
Ndio.
Samahani. Yohana.
Naam.
Mimi nimefarijika sana kuwa na urafiki na wewe. Yohana, unajua wewe ni kijana mzuri sana. Unaweza kumvutia mwanamke yeyote yule. Yohana, mimi nakupenda.
Mimi pia nakupenda. Bwana wetu Yesu Kristo alituachia amri ya upendo ili iwe amri kubwa kuliko zote. Hivyo mimi nawapenda watu wote.
Hapana Yohana, mimi napenda uwe mpenzi wangu. Yohana, Yohana.
Tumsifu Yesu Kristo. Siku ya leo nataka tuanze kwa kusali sala ya Baba yetu. Tunafahamu wote? Ndio. Haya, Baba yetu uliye mbinguni,
jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina.
Vizuri sana. Sasa nataka niwafundishe jinsi ya kupokea baraka mkiwa kanisani, sawa? Ukiwa kanisani, ukiwa nyumbani, labda mzazi anataka kukupa baraka. Tunafahamu? Haya, nitawaelekeza leo. Ukitaka kupokea baraka, sawa? Ukitaka kupokea baraka, unaweza ukashika mikono hivi, sawa? Umenielewa? Alafu unainamisha kichwa hivi, sawa? Ili kusudi padre anakubariki hivi, sawa? Kwa hiyo hata wakati tunamaliza misa kanisani, padre anaposema Bwana awe nanyi, tunainamisha kichwa hivi, tunapokea ile baraka. Abariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Wewe umeinamisha nini?
Kichwa.
La pili, namna ya kuitikia salamu za Kikristo, si ndio?
Ndio.
Karibu.
Asante.
Karibu, sogea.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Samahani Yohana.
Bila samahani.
Nina shida ya
Sawa, tunaweza tukaongea. Tunaweza kuongea sasa hivi.
Naomba tuongelee ofisini kwako.
Ah, basi hamna shida, tunaweza tukaenda. Karibu. Karibu. Zainabu. Kuna shida gani? Kuna shida gani?
Samahani Yohana. Siku ile.
Ah, ile ilishaisha.
Yohana. Samahani Yohana. Mimi nakupenda Yohana. Naomba unikubalie uwe mpenzi wangu.
Zainabu, kama kimekuleta hicho, ni bora ukaondoka ofisini kwangu. Nilidhani umekuja kuomba msamaha kwa ajili ya yote uliyoyatenda, lakini kumbe umekuja kunifanyia upuuzi hapa ofisini kwangu.
Yohana,
Naomba utoke. Toka ofisini kwangu. Mke wangu, naomba uje tusali. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Nakushukuru Mungu kwa kutuamsha salama siku ya leo na kuomba utuongoze tuweze kufanya kazi salama tukikutumainia wewe. Umetuepusha na mitego ya shetani ambayo imekuwa ni tishio kwetu Binadamu, tunakuomba ukaendelee kutulinda zaidi na pepo wachafu na adui muovu siku ya leo na siku zote. Naomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Naenda kazini mke wangu.
Haya mume wangu, nakuombea Mungu akutangulie katika kazi zako.
Sawa. Hela matumizi nimeacha pale mezani chumbani.
Haya sawa, na mimi baadaye nitaelekea sokoni kufanya maemezi.
Haya, sawa. Bye.
Haya, kazi njema.
Zainab, unataka nini kwangu?
Yohana, nakuonya kwa mara ya kwanza na ya mwisho, la sivyo wewe na familia yako mtateseka sana.
Zainab, mimi namtegemea sana Mungu. Simtegemei mwanadamu wala miungu ya aina yoyote. Hivyo nitaendelea kumsifu na kumtukuza Mungu wangu asiyeshindwa.
Sawa, tutaona.
Wewe si nimekuacha nyumbani sasa hivi tu?
Ndio maana nyumbani, lakini nimekuja kununua kitafunio maana nyumbani kulikuwa.
Ah, sawa. Wewe ni nani? Sasa nifanyeje? Tumshukuru Mungu.
Naona muda umefika sasa wa kuhitaji msaada wenu,
Sawa sawa.
maana leo ni siku ya kutoa kafara.
Tutaweza kweli?
Ulishikwa na uoga.
Huyo ni mtoto mdogo sana kwetu. Yaani leo ndio leo.
Mla nyama huku tukicheza ngoma zetu kwa furaha.
Sasa tuweza kwenda majumbani kwetu tukajiandae.
Ndio. Asante. Naweza kwenda.
Sawa.
Vipi mume wangu? Vipi? Umekuwaje?
Miambo, ninakuagiza nenda ukamlete Yohana na mke wake.
Ndio mkuu.
Sasa waweza kwenda.
Mke wangu, ni muda wa kupumzika, ila kabla hatujalala inabidi tumshukuru Mungu kwanza.
Be, ni jambo jema.
Sawa. Jiweke tayari eh? Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tunakushukuru Mungu kwa kutulinda mchana kutwa hadi sasa tunapoenda kupumzika. Tunakuomba ukatulinde usiku huu kwa msaada wa Mama Bikira Maria. Tunakuomba ukatutumie malaika wako walinzi waweze kutulinda usiku huu. Tunakuomba ukaendelee kutukinga kinge na mitego ya shetani na utuongoze tuweze kukutegemea wewe zaidi. Bariki na kazi zetu zote ambazo tunaenda kuzifanya, tuongoze tukaweze kuzifanya kwa wema, tukikutegemea wewe zaidi. Tunaomba utuongoze Baba, tuongoze, bariki na watu wote ambao wanatutegemea sisi na tunaoshirikiana nao katika kazi. Tunakushukuru pia kwa riziki yote ambayo unatujalia kila siku. Hatuna budi kukushukuru siku zote. Tunaomba watuongoze tuweze kufanya vizuri zaidi siku zote za maisha yetu. Ee Bwana, wewe ndio mwenye haki. Tunakuomba utoe haki yako na chochote kile tunachokifanya, na tunaomba msamaha wa makosa yetu tunayokufanyia kupendeza wewe siku zote. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Mkuu, nimeshindwa mkuu.
Sawa, ngoja nimwagize Sara. Sara, ninakutuma nenda ukamlete Yohana na mke wake.
Miambo, umekwenda kizembe. Ngoja mimi niende. Nguvu mpya na ya ajabu.
Nenda ukamlete
Ndio.
Yohana na mke wake.
Sawa sawa. Naona huu unataka kwa mchezo. Kama mmeshindwa, ngoja mimi niende nikamlete Yohana na mkewe. Niwalete hapa. Mkuu, hili jambo ni gumu, ni gumu kupita maelezo. Nimeshindwa.
Ninawategemea sana marafiki zangu. Sasa mmeshindwa. Huu ndio muda wa kuonyesha nguvu zetu. Naleta kile kibuyu ili tuweze kukituma. Mmesikia? Sasa ngoja nilete kibuyu. Sasa sote tutaweza kuweka nguvu yetu hapa ili tuweze kutuma makombora. Amani na salama mtumishi.
Amani na salama.
Samahani, nimekuja kuomba msamaha kwa yote niliyofanya.
Naomba tuongee pale. Karibuni tuongee.
Naomba nikusikilize.
Yohana, nimekuja kuomba msamaha kwa yote niliyokufanyia. Nimekutesa wewe na familia yako. Nimefanyia majaribio mengi sana sana. Nimejaribu hadi kugombanisha wewe na familia yako. Nimeona si vyema kuacha kuja kuomba msamaha. Nimekuja kuungama, naomba unisamehe.
Ninamshukuru Mungu kwa sababu umetambua uliyoyafanya. Nimeteseka sana, nimeteseka sana kwa ajili yako na majaribu yote uliyokuwa unanifanyia. Mke wangu na yeye amehangaika sana, na wakati mwingine anaumia, anaamka yuko vibaya. Yote hayo yalikuwa ni majaribu kutoka kwako. Lakini ninamshukuru sana Mungu. Namshukuru sana Mungu wangu. Amenisikiliza kilio changu. Na wewe pia inabidi useme kutoka moyoni kama ni kweli umeomba msamaha. Tumshukuru Mungu kwa hilo.
Yohana, naomba unisamehe.
Hakika tunastahili adhabu kubwa sana. Sisi ni wakosefu, tunaomba kusamehewa, mtumishi wa Mungu.
Ni kweli mtumishi, tuliyotenda, tunaomba msamaha wako, naomba utusamehe.
Ni kweli mmekosea, mtumishi wa Mungu. Hamna budi kuwasamea hawa watu.
Ni kweli katekista Yohana, walichokifanya wamekitambua na wameomba msamaha, na maandiko yanasema kwamba atakayesamehe atasamehewa. Nilikuwa nakuomba uwasamehe.
Kweli katekista Yohana, tusema ndugu yetu hapa, ni kweli inabidi wasamehe ndugu zetu hawa, na wao binadamu, si unajua binadamu wanakosea.
Kweli nimewaelewa. Mungu ni mwema na huwa anasamehe pale tunaposamehe sisi wenyewe. Kwa hiyo nitawapokea hawa ndugu zetu na inabidi tuwasajili kwenye kitabu cha wanafunzi. Inabidi kuanzia kesho waanze mafundisho. Mimi binafsi na familia yangu tumewasamehe.